Haya, hatuna deni ya mswaki la watoto. Mswaki hatuna deni. Aha. Italetwa. Inshallah. Kwa hiyo wasio na wasiwasi. Inshallah. Inshallah. Atakapokuwa wageni wetu jirani kabisa, basi ameshafika. Basi inshallah. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madogo nitakumaliza mimi.
Siku kuna misingi yake. Usalie kwa Mtume Muhammad, usalie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Fasalla Umar ibn al-Khattabi saifahu, akachomoa Umar mtoto wa Khattabi panga lake. Watawaada man yakulu mata Rasulullah, na kumtisha yule ambaye atakayesema amekufa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakala Umar, na akasema Umar, arsala ilaihi, amepelekwa kwake yeye, kama arsala ila Musa alayhi salatu wassalam, kama alivyopelekwa Mtume Musa juu yake rehma na amani. Falabitha an qaumihi 40 lailatan, amekaa kuepukana na watu wake siku 40. Wakana Abubakarin ghaiba, na alikuwa Abubakari ayupo alipokufa Mtume. Falamma jaa, zama aliporudi, fauhbila alkhabar, akapata habari za kufa Mtume. Dakhala baita Aisha, akaingia katika chumba cha Bibi Aisha. Wakashafa an wajhi rasul, na akaufunua uso wa Mtume. Fakabbalahu, akaubusu. Thumma baka, kisha akalia. Thumma kharaja ala nnas, kisha akatokea watu. Waqal, na akasema, ala, jueni, man kana yaabudu Muhammad, yule ambaye alikuwa akiabudu kwa sababu ya Muhammad, fa inna Muhammada qad mata, hakika Muhammad amekufa. Wa man kana yaabudu Allah, na yule ambaye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha hayyun, hakika Mwenyezi Mungu ni yuhai, la yamutu wala hafi.
Madrasat Nurania ni chuo cha Kiislamu kinachopatikana kijiji cha Misasa, kata ya Lukanga, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Madrasa hii imeanzishwa mwaka 1985 na Sheikh Muhammad Sinaronga, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lengo kuu la madrasa hii ilikuwa ni kuanzisha dini ilikuwa ni kuhimiza na pamoja na kuimarisha Uislamu. Madrasa hii hapo awali ilikuwa Misasa Mnyopani, na kwa sasa madrasa hii imehamishiwa hapa Misasa mjini. Mnamo mwaka 2020 madrasa hii imehamishiwa hapa tulipo na Sheikh mkuu wa madrasa hii ni Yusuf Muhammad Sinaronga. Mafanikio. Madrasa hii imefanikiwa kutoa wanafunzi ambao wanafanya kazi ya dini ndani na nje ya nchi. Pili, watoto wamefanikiwa kujifunza dini na kuielewa. Tatu, ushirikiano kati ya wanafunzi, wazazi na Waislamu na walezi. Nne, wazazi na wadau mbalimbali wamechangia vifaa kwa ajili ya kufundishia. Tano, kwa sasa tumefanikiwa kujenga jengo la kisasa lenye ipo hatua ya gebo lenye vyumba moja na store. Jengo hilo lipo hatua ya gebo. Mafanikio ya sita, pia tumefanikiwa kununua kenchi kwa ajili ya kupaulia jengo hilo. Changamoto moja ni jengo hilo linahitaji kupatiwa mabati 95 kwa ajili ya kuweza kufunika jengo hilo. Pia jengo linahitaji kupata milango 4 na madirisha 11. Changamoto ya tatu, tunahitaji kupata mifuko ya sementi pamoja na mazulia kwa ajili ya kukalia wanafunzi. Nne, tunahitaji kupata vifaa vya kufundishia mfano majuzuu. Tano, hali duni ya mwalimu wa madrasa hiyo. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, Pamoja na jamii yote tulioshiriki hapa, tunaomba ushirikiano wenu ili kuweza kutatua changamoto hizi.
Mafanikio makubwa katika madrasa ni kupata waalimu watakaoendesha elimu mahali hapo na mahali pengine. Sasa kwa kuwa hapa nimeambiwa katika mafanikio yenu kuna watu wamesoma hapa, lakini mazao hayo yanaendeleza elimu maeneo mengine. Jambo hilo ni jambo kubwa sana, ni jambo la heri sana, niwapongeze sana. Lakini mimi niwapongeze kwa maendeleo yaliyofanyika. Tumepata taarifa hapa kuna madrasa imefika katika level ya gebo. Niwashukuru sana. Niwashukuru Waislamu wote wanaojitolea kwa hali na mali kuhakikisha dini yetu ya Kiislamu inasonga mbele. Jambo hilo ni jambo la heri, ni jambo tukufu, sisi wote tunapaswa kulipigania na kuliendeleza. Lakini nimesikia changamoto. Nikiri kila kwenye mafanikio lazima changamoto ziwepo. Na changamoto hizi hatuwezi zote tukazitatua mara moja, lakini ni jukumu letu kuhakikisha changamoto zote zinatatuka. Nitachangia majambo gani? Lakini yale majambo yote ambayo yanatuhusu, mara nyingi hata wale wenzangu nawaambiaga basi wakae nayo wao, lakini kwa hili mchango ongeza haya nitawachangia leo.
Kwa sababu wakubwa washaongea, mashehe washaongea. Kwa mimi natoa shukrani kwa hatua hii tulifikia, na kama alivyotuambia mgeni wetu rasmi, katika hili ndio mwanzo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa jina naitwa Ramadhani Mohamed Sinaronga, mudiru wa Madrasat Nurania iliyopo Misasa, ni mlezi na pia ndiyo muasisi wa madarasa hii. Kwa hiyo ninatoa wito kijamii kabisa kwa ushirikiano wa karibu, endapo tu mwanafunzi anapotoka nyumbani na anapata masomo yale ambayo anayahitaji, lakini pia mwalimu awe na ushirikiano wa wazazi kujua kwamba mtoto amuoni darasani, na lazima kwamba amuite mzazi, amuulize mzazi, mtoto wangu sijamuona darasani inakuwaje? Kwa hiyo mwalimu na mzazi watengeneze udugu wa karibu ili waweze kumuunganisha mtoto apate elimu yake ya dini, lakini pia hata elimu ya sekula, aungane na mwalimu wa skuli waende kule, ili mradi kwamba mzazi na mwalimu wawe kitu kimoja, washirikiane katika kumpatia elimu mtoto ya sehemu zote. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kabisa kijamii, tutengeneze mazingira yaliokuwa bora kutokana na watoto wetu. Uadilifu, serikali tukiungana nayo itatusaidia na sisi tutakuwa tunajisaidia, kwa sababu watu wote sasa tunahitaji watoto nini waadilifu. Wito wangu kwa wazazi wote, tushirikiane na walimu na tutengeneze maadili yaliokuwa mema kwa vizazi vyetu ambavyo hivi tulivyo navyo na vijavyo.